Hello guys, how are you doing? Welcome back to my YouTube channel. This is Reall Westkid, the Real Westkid in town. And right now it's in the morning, Monday in Africa, Kenya. After traveling from the city to the village, now we just woken up and I'm here with Westkid Jr. I want to prepare him so that he can go to school. So first of all, I need to prepare a breakfast so that when he go, at least he had something in the stomach so that he can be very, very nice. So follow up this video. If it's your first time watching this video, make sure that you subscribe, like, share and comment. And let's see how it goes. Yo.
Hata huko mbele hakuna kitu inaenda kuosha. Sasa siku hizi siendi kila siku.
So guys, we want to light some. So guys, for us to prepare tea, we have some two gas cooker cylinders here, but they are empty because my mom cannot afford refilling now, but I don't know, maybe we will do it later once we get some money. So we normally use jiko. Right there. Washing, washing, washing. Sawa. Hivyo. Inaonekana. Zunguka hivi. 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 Hivyo. Kaa chini kwa jiko. Hivyo. Good. Huko. Huku. Inaonekana. Hebu sasa. Nichukue full. Unifuate. Pole pole. Tembea haraka. Una record pale na huko, simama huko. Hapo. Bora nionekane kitu nafanya. Haya, kwa moto kwa jiko. Haya. Leta. Yes.
Ndio habari.
Poa poa.
Huyu baba Jeni ni wapi hapa?
Naweza uliza ule anaweza mjua, mimi hata ni mgeni.
Nimejaribu kuuliza anasema hajui.
Baba Johnny
Na mama mwingine hapa ameniambia nikikuja kwa hii geti niulizie hapa.
kwa hii gate.
Sasa
Inaweza kuwa ni unaweza zunguka hii nyumba hivi, kuna watu wengine huko mbele.
Huko nyuma.
Inaweza kuwa ni hizi nyumba za hapa hivi.
Mimi nisikia mambo iko kali.
Ama ile. Ama ile. Haya.
Nisikia iko huko kali sasa nikaogopa.
Oh, ni inaweza kuwa ni huko huko ndo kuna umbwa.
Huko.
Eh. Yo. So guys, we are adding some tea leaves to make breakfast. Life in the village, yeah. It's very slow. No pressure. Nice. Haya, kata. Really? No, no, no. So guys, I'm gonna go get some new book. So guys, let me go to a shop around here so that I can be able to get a new book together with a pen, because I realized the one that he has been using, it's already almost finished and it's not in a good condition. So also I'll be able to get some escort for him to take tea so that he can go to school. This is the first day of reporting for this year and this term. So he's actually going to grade 1. Yeah, he's going to grade 1. And after the not even grade 1, he's going to PP1. Yeah, sorry for that. He's going to PP1. He has been in baby class, so from PP1 he goes to PP2, then he will go to grade 1. Yeah, so that is it, guys. Shops are not even open here. Let me check here. Sasa nataka kitabu hapo. Zapata na penseli ziko. Hii ni how much?
10.
10. Na uko na ile sharpener.
Kuandika hapo kwa.
Sharpener ni how much? Sawa.
Enda unini, enda unawe. Utakuja jioni uoge. Nimekununulia na sharpener. Sawa?
Vaa slippers.
Fanya haraka, umechelewa, nimeona wenzako wanaenda tayari. Unajua umechelewa. Kuna kuoshwa, mwanaume anajifanyia vitu za. Sawa? Na kwa kichwa? Si unafanya hivi bwana. Ah, sawa. Twende uvae nguo. Toa hizo, toa hizo, toa hizo. Uvae. Yes. So, hii itashika kweli. Kuna cover ingine. So, I want to make his book here. Fanya haraka Renzi, umechelewa. Toa nguo. Toa nguo, toa nguo, toa nguo. Rensley Wangila, si ndio? Shule inaitwa aje?
Golden Dreams. Golden Dreams.
Golden Rings? Uko sure? Oh, si hiyo nini? Golden. Oh, inaitwa Golden Rings. So the school that Westkid Junior goes, it's known as Golden Rings Academy. Class ni PP1 2026. Nikuwekee cover. Imekushinda kutoa? Yeah. Hii kitabu ni smart. Unaona vile ni smart? Uitunze vizuri, sawa? Nanunua pesa mingi. Unaona kalamu yenye nimekununulia? Nikuonyeshe, ndio hii. Unaona hii? Nikate ama ikae hivi?
Ikae hivi.
Hii uende upoteze. Hii inafaa nikate hapa, si ndio? Hapa katikati. Nikupee hii. Ah, utaenda na hii kwanza. Hii iishe. Na usipoteze. Sawa? Usipate ati unakujia hii. Lazima unionyeshe hii ikuwe kama imefika hapa. Usipoteze, sawa? Hii tutakuwekea, utaendea baadaye. Yeah. Leta hiyo bag yako. Si utoe nguo haraka. Leta hiyo bag kwanza.
Ja. So like that. Alafu kalamu unaweka hapa, sawa? Na mtu asikuibie. Sawa, so unaijua? Unaijua? Mtu asikuibie? Kikuibia unaambia teacher, sawa? Utavaa gani? Imeraruka. Vaa. Vaa uniform. Haraka haraka. Ingiza mguu. Mchafu. Lakini leta hiyo shati. Lakini vaa tu. Unasikia baridi? Back to school. Mtu aende asome. Sasa unajua unaenda class mpya. Unaenda gani? Which grade are you going? Huh? Unaenda grade gani? Huh? PP1. Sawa. Huko vitu ni ngumu ujue, si rahisi huko. Sasa unakaza kamba. Short. Avaa short. Hizi uniform zenu. Hii si inakufinya. Mshipi iko? Kwa
Kwa mwingine.
Gani? Yenye ulikuwa umevaa?
The Reall Westkid in town.
Ananipigia nini saa hizi? Vaa sweta. Vaa sweta. Fanya haraka ba. Ongelesha kamera. Waambie guys, leo mi I'm going to school. Leo naenda shule. Naenda kusoma kwa bidii. Waambie hivyo. Waambie.
Leo naenda shule. Naenda school.
School. Shule yako inaitwa aje?
Kichwani.
Na hii kitu waliosha kweli. Ai, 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 Rens.
Harakisha mtoke nipanguze mimi nachelewa.
Avaa socks.
Fanya haraka. Tembea haraka twende. Alafu tengeneza bags vizuri. Tembea haraka. So guys, I'm taking Westkid Junior to school, as you can see. So guys, I know a lot of people from abroad, USA. Wash. Renz, nauliza, kwani huwa mnakaa shule hadi jioni? Do you stay at school till in evening? Eh? Eh? Oh, you know, for us, when we were going to school, especially during nursery school, we could just come by noon. We come back home. But for them, they stay up to evening, so they have to eat even lunch at school, and that lunch you have to pay for it. So I'm going to inquire to see how much will it cost. So guys, this is Westkid Junior. So guys, this is Westkid Junior School, known as Calvary Temple Academy. Let's go in.
Kwani ulikuwa unapeleka Asia?
Bye.
Hey, mtoto wangu amekuja. Re.
Rensley.
Sasa haki mimi nilikuwa nimefikiri umekaa Nairobi. Ningelia.
Ametravel juzi ama jana.
Haki na the sister.
Ah, yeah.
Mtoto anaitwa nani? Ngoja kidogo.
Okay.
Tulia kaa pale.
Okay.
Kuna kitu. Hii ni homa kidogo.
I don't know what is happening. They are celebrating results. That is a school celebrating KCSE results. So guys, you know, in Kenya, we normally have KCSE exams, whereby high school students now graduate to go to university. And normally, when the students pass very well in a certain school, they normally celebrate because it gives a school a name And also it boosts the academic exposure. So they normally celebrate. So like you can see that school, they are really celebrating. Maybe they have some students who passed very well. So they have to show around the town that our school is the best, so that parents can consider taking their kids to that school. So that's why you can see here they are celebrating. So guys, I'm finished. I'm done admitting Westkid Junior to school. And to my shock, guys, like they have increased school fees. It's not like the one that we used to pay. Like you can imagine, before we used to pay like $2,000. That is like $15, right? But right now we have to pay 50. We used to pay like $150, but right now I have to pay like close to $50. That is a hiked fee, and the reason being is because we have some requirements that they need to buy for the students, and also they have to eat lunch in school. Yeah, so that's why it's that expensive right now. And remember, I don't even have a job right now, so I don't know how I will be able to manage, but I'll just try. I'll try and see how it goes. So right now I'm going to my mama's shop to see how it's doing. I've been hearing a lot of complaints that from her that it's not doing well because she doesn't have enough stock, like she don't have the materials and so on. Like she fears opening the shop because there is nothing that she's selling there. Like it's like her business is crumbling down. So I just want to go and check how it's doing. Yeah, let's see.